Salama. Kazi inazidi kuwa ngumu, lakini nakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, tutalitimiza hili. Ndiyo. Kodi namba ni PQ 889.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba man. Unaendeleaje?
Si tunaendelea vizuri. Shemeji, nilikutana na Daselina. Ila mbona kama hayuko sawa?
Selina alikuwa anaumwa malaria. Wewe ndio umemkuta kipindi hayuko sawa kabisa. Ila usijali man. Vipi? Dada yako anaendeleaje?
Ah, nyumbani anaendelea vizuri tu.
Ah, basi sawa.
Shemeji, kumbe nguo zile nilizokupa ukumpatia Daselina?
Kwa nini unaniuliza hivyo man?
Maana aliniuliza.
Ah, nilimwekea kwenye begi lake afu nikasahau kumwambia. Usijali. Nitampatia man.
Aya.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima.
Latifa, mimi naomba nikuombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea huko nyuma. Ninajua ulijisikia vibaya sana, lakini nilifanya haya yote kwa ajili ya kumsaidia Kipepeo. Na niliposikia kwamba mume wake yuko nyumbani kwako, ndo tukachukua uamuzi kama ule.
Kuhusu ile Epi, ondoa shaka. Mbona mimi nishakusamehe toka muda na sina kinyongo chochote kile na wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Juzi nilikuwa natoka zangu dukani, nikakutana na Gumbwa. Jamani, Gumbwa amekonda, amepungua. Sio Gumbwa yule ambaye nilikuwa nimezoea kumuona, kawa tofauti yani.
Ulikutana naye?
Eh, nilionana naye.
Alikwambiaje?
Aliniambia alikuwepo kwenye kazi kazi zake.
Hapana Latifa. Unajua wewe ni rafiki yetu pia. Na kama wewe ni rafiki, umekuwa kama ndugu. Na kuna baadhi ya mambo yanapotokea na wewe inabidi uyajue. Kiukweli Gumbo hakuwa machimboni. Gumbo alipatwa na matatizo makubwa sana ambayo ilibaki kidogo sana apoteze hata uhai wake.
Matatizo gani tena hivi?
Gumbo alifumaniwa na mke wa mtu.
Gumbwa alifumaniwa na mke wa mtu?
Na kwa hasira za yule mwanaume alimteka Gumbo na alimtesa sana. Yule mwanaume akawa anataka pesa nyingi sana ambazo Kipepeo asingeweza kuzilipa.
Ila nyie kuna watu wana siri. Nimeamini yule baba ana siri. Yaani mimi siku nimemuuliza kilichomkuta, yani kakataa kata kata. Ameniambia kwamba alikuwa machimboni huko, sijui alikuwa anachimba nini. Kumbe alifumaniwa na mke wa mtu. He, ana matatizo makubwa alafu asemi, sijapata kuona.
Latifa, haupaswi kumlaumu kwa sababu hatotembea barabarani kumweleza kila mtu kilichomkuta. Kwa ndo ilikuwa hivyo. Na ndio maana unamuona amekonda vile. Ana wakati mgumu sana. Sio yeye tu, hata rafiki yetu Kipepeo anapitia nyakati ngumu sana sasa hivi. Na huu ndo wakati mimi na wewe kuwa karibu sana na Kipepeo.
Epi, mimi nimekuelewa ulichosema. Lakini nitaanzaje kuwa karibu na mtu kama wao wenyewe hawajanishirikisha? Hizi habari ndio kwanza unanipa wewe. Alafu leo hii nianze kujisogeza kwa mtu kuwa karibu naye. Si nitaonekana kama mimi mnafiki?
Usijali Latifa, binadamu tunakuwa na mapungufu. Kwa mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Haya sawa, haina shida kuhusu hilo. Mimi nimekuelewa kama ulivyosema. Nitafanya kwa nafasi yangu.
Habari yako?
Ah, salama Kobelo, vipi?
Ah, salama, naona ndo uko unatoka.
Niko natoka.
Ah, mi kazi nishamaliza kule, maana nishakusanya mabiwi yako yote. Nikasema sasa unajichelewesha. Bora nije nifuate langu nyumbani.
Lakini Kobelo, si tulielewana unakuja kula chakula?
Nini? We ngandagalo we ufuzi. Mimi nataka langu. Hiyo kazi nimefanya, kwanza nije nile chakula. Nilikwambia mimi kwamba nimalize ile kazi nije nile. Sikufanya ile kazi kwa sababu mimi nile. Nimefanya ile kazi nipate langu nikizima hitaji yangu. Ambe hivyo. Hasa mbona kama unaniletea maandagalo? Eh? Oya mimi nitaingia ndani. Ah! Mbona umefunga?
Jamani Kobelo, makelele ya nini? Si ni swala la kuelewana tu ndugu yangu, nimekwambia njoo jioni, njoo chukue buku. Hapa penyewe kuna sehemu naelekea Kobelo, unanichelewesha.
Ah, we nitakubwenga mkonzi. Sawa, mimi sitaki nifate langu jioni. Nimefanya kazi muda huu na nimefuata langu muda huu, nataka langu. Mimi crazy, mimi chizi. Kwilika. Sitaki ufuzi ufuzi. We ngandagalo nini wewe? Nipe langu.
Sawa, nitakumalizia. Wewe njoo jioni nitakupa buku.
Halo. Hii inaitwa suguo. Napofanya kazi kwa makini langu iweke kibindoni. 2000 tu. Alafu mbona umesema utanipa buku? Buku kwani ile kazi ambaye 2000? Nimekusanya mabiwi yale ambayo umesema 2000.
Jamani Kobelo, ndio nimekubali, njoo buku nikupunguzie jamani, njoo jioni nitakupa buku nikupunguzie.
Kicho kusaidia ufupi. Umeona? Yaani una dalili za kuwa mluguru. Yaani hicho tu ndio nilichokustiri mjomba. Nimekumbuka dada Mwenda wa Morogoro. Lakini tofauti na hapo. Tungekosana. Hela yangu jioni. Haya we tenda ufupi kanga ndakalo ya mwisho. Halo. Mimi mwenzako madako. Ah, oya. Mimi mwenzako kwenye hela sina mchezo.
Shemu huyo.
Ashemu, karibu.
Asante, mimi nishakaribia.
Kipepeo ametoka, yupo kazini. Unaweza ukakaa hapa.
Mimi hata sijamfuata kipepeo shemu wangu. Ili maji nimekukuta wewe, basi inatosha. Hivi shemu, kumbe watu mna siri kiasi hicho. Yaani juzi tu tumekutana pale. Ungeniambia hata kama una matatizo. Sawa, najua hela sina, lakini ningekusaidia hata kwa mawazo.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa, japokuwa unanielewa, ila unafanya tu makusudi. Haya, wewe uliniambia kwamba umeenda machimboni. Haya, huko ulipokuwa ndo machimbo. Kumbe ulifumaniwa na mke wa mtu, alafu unazuga oh, nilikuwa machimboni. Haya machimbo ya wapi haya?
Hizo habari nani aliyekupa?
Usichokijua watu watakunyima chakula na wala sio maneno. Yote uliokuwa nayo unayajua.
Mimi sikufumaniwa, nilikuwa katika majukumu yangu ya kazi. Sasa unaposema kwamba mimi nilifumaniwa, nashindwa kukuelewa.
Shughuli ya kikazi. Hivi nyewe wanaume, kwani mnahangaikaga na nini? Eh?
Mbona mke wako anakupenda eh? Wewe usichotulia hapo ni kitu gani? Kwa nini unashindwa kuridhika na mke wako mpaka unaenda kuhangaika huko na wanawake wengine nje? Angalia aibu ambayo unamtia mke wako. Wewe unadhani ni kitu kizuri hiko eh? Tena umepata mwanamke ambaye mstaarabu, lakini hata utulii. Umalaya utakusaidia nini Gumbwa? Unaniangalia, huna cha kusema. Pole kwa yaliyokukuta, maana na mimi utakuwa umejifunza, na kama hujajifunza hutojifunza tena.
Salma, nimekuja hapa kwako nina shida. Tena shida sio ndogo. Nilikuwa naomba unisaidie kile kiasi changu cha pesa ninachokudai. Salma, nina mgonjwa. Na yule mgonjwa ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Ndio maana nimekuja hapa kwako. Naomba unisaidie hicho kiasi cha fedha na matatizo.
Rahma shogangu, najua kweli unanidai, lakini mimi mwenyewe siku hizi nimebanwa na kazi. Yaani siku hizi mzigo hautoki. Kama unavyojua masuala ya biashara, kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Ukiona hivi siku hizi nipo kimya, ujue nimekosa Rahma.
Naelewa Salma. Na unanijua kabisa sio kawaida yangu mimi kukufuata. Siku zote wago unaniletea wewe mwenyewe. Lakini mpaka leo nimeamua kukufuata, jua mambo amenifika hapa.
Rahma shogangu, yaani hapa nilipo nikikwambia sina hata mia, najua huwezi ukaamini. Yaani ndani sina hata hela, alafu jana tu mamangu katoka kunipigia na shida na hela. Yaani hata sielewi nimsaidie, yaani sielewi hata nifanyeje hapa nilipo. Yaani sina hata hela Rahma, ninakuomba tu nivumilie.
Sawa, mimi nitakuvumilia. Naomba ufanye kweli.
Sawa, usijali.
Mima, jana nilikuja hapa kwenu lakini sijakukuta. Nimewakuta wale watoto wako. Haya, ulienda wapi?
Udugu wangu, yaani hapo nyumbani nikipata nafasi tu kidogo lazima nichomoke, ila usijali, nilienda tu kwenye mambo yangu mengine.
Kuna jambo linanitatiza na ninashindwa kuelewa kabisa.
Tifa, jambo gani hilo?
Kuna ndoto nimeiota, nimelala na Gumbwa, tena nikiwa kwenye mahaba mazito sana, lakini cha ajabu mke wake ametufumania. Sasa hapo ndo mimi naposhindwa kuelewa, kwa nini nimuote yeye eh? Na sio mtu mwingine? Hivi mimi kweli ni wa kutembea na Gumbwa? Yaani hicho kitu hakiwezekani, hata kama wanaume wote wameisha hapa mtaani, lakini mimi sio wa kutembea na yeye. Yaani hapo ndo kinachoniumiza kichwa. Kwa nini yote ndoto kama ile? Na ile ndoto ina maana gani?
Gumbwa. Gumbwa si ndio yule mume wa rafiki yako ulionihadisia amefumaniwa?
Huyo huyo Mima.
Ila Tifa, hiyo ndoto usiidharau, na mambo ya ndoto muda mwingine yanakuwaga kweli. Ninachokushauri tu ukae mbali na wewe shemeji yako, na kama una mazoea naye bora uyavunje tu.
Mima, mimi siwezi kufanya hicho kitu, na naomba ni hiyo ndoto ibaki tu kwa ndoto, kwa sababu siwezi kutembea na yule mwanaume. Yaani mwanaume kafumaniwa na wanawake wengine huko nje, bado ana mke wake pia, nije kutembea na mimi? Hicho kitu hakiwezekani Mima. Yaani ibaki tu kuwa hivyo hivyo, ibaki kuwa ndoto.
Sitaweza kufanya hicho kitu.
Ila Tifa, vishawishi ni vipo vingi tu duniani. Haujui huyo mtu alofumaniwa naye, kwani wanaume wengine hajawaona? Ila tu kuwa makini.
Mimi niwe na ukaribu na yule aka, yaani hicho kitu hakiwezekani mima. Na hata huo ukaribu naye sihitaji hata kidogo. Yaani sihitaji kabisa. Ndoto yenyewe tu ishaniweka kwenye mabano, alafu niwe karibu na yule, hicho kitu hakiwezekani.
Karibu Kipepeo.
Asante.
Kwa nini hutaki tuingie ndani?
Hapana, ni swala tu la swala kukaa muda mrefu. Ndio maana sitaki kuingia ndani.
Lakini mbona uso wako hauna nuru? Unaumwa?
Epi, unakumbuka ule mpango ambao tulipanga mimi na wewe kuhusu kumuokoa mume wangu? Na ukanishauri niende nikalale na ule mwanaume.
Ndiyo. Na si tulishalimaliza hili.
Epi, nilikuwa najiona na hali ya tofauti. Nikaenda kupima. Epi, nina mimba.
Nini?
Na ukiangalia hakuna mtu ambaye nimekutana naye mara mwisho zaidi ya ule mpuuzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii mimba ni ya yule mtu?
Na hata sijui nafanya nini Epi.
Vipi kuhusu mume wako, umemwambia?
Nawezaje kumwambia sasa?
Kipepeo, sasa tunafanyaje?
Ndio maana nimekufuata wewe Epi. Mimi mwenyewe sielewi hapa ninavyokuambia, sielewi.
Lakini Kipepeo, mi sidhani kama mume wako atalichukulia kwa ugumu hili swala, kwa sababu yeye ndo alosababisha.
Epi, yule ni mume wangu wa ndoa na hilo linafahamika kabisa. Hivi unafikiri akisikia hili jambo, mimba ya mwanaume mwingine, unafikiri atalichukuliaje?
Kipepeo, kila kitu kinachotokea waga kina sababu, na imani mume wako atakuelewa kwa sababu haukufanya kwa kupenda. Tafadhali naomba usifanye chochote kile, wala usichukue uamuzi wowote ule mgumu. Jaribu kukaa na mume wako umwambie, na mimi nitakuwa pamoja na wewe, sitokuacha katika hali zote.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama gumbwa na.
Kipepeo, naona umetoka zako kwenye mishemishe na urudi saizi nyumbani.
Ndiyo.
Kipepeo, yaani siamini kabisa. Yaani kama unamiliki jambo zito kama hilo, unashindwa kuniambia kabisa mimi rafiki yako? Eh? Inamaanisha sasa hivi umeamua kutupa jongoo pamoja na mti wake, si ndio? Hutaki kunishirikisha mimi jambo lolote lile. Unajua kwanza mimi Kipepeo nakushangaa kitu kimoja. Hivi wewe kweli wakumfumania mume wako na mwanamke mwingine, lakini afu bado tu unaendelea kumkumbatia. Yaani ingekuwepo mimi siku hiyo hiyo ningedai talaka zangu. Sielewi cha ndugu wala cha huyo mshenga. Yaani nisingemsikiliza mtu yoyote. Lakini nakushangaa wewe, eh? Mwanaume kakudharau. Katoka ndani ya ndoa yake kaenda kutafuta mwanamke mwingine huko nje. Eh? Na tena bora hata ningekuwa jambo la kusikia, yaani umejishuhudia wewe mwenyewe. Lakini ndio kwanza unafanya kama uoni. Hata kama mapenzi, hayo ndio mapenzi ya aina gani ndugu yangu?
Umemaliza?
Hata sijamaliza niko na meza mate nitokapo niendelee.
Haya, endelea.
Kipepeo, yaani mimi sijamaliza kuongea afu unaondoka.
Watu wengine bwana wakijipata wanajishaua. Mwanaume mwenyewe ampendi mpaka kaamua kutoka kwenye ndoa yake, lakini ninalinga sana, lingia nini? Watu bwana wakijipata.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele.